Kabisa. Nilikuwa namsikia mtu mmoja anazungumza, anasema, yani hata siku nikifa wewe usije, na ukija yani nitafungua macho nikutazame. Unaelewa? Yani kuna maneno mengine tunazungumza magumu sana, magumu sana, na yana gharama kubwa sana. Mtu anazungumza hicho kitu kwamba yani ukija kunitazama nitafungua macho nikuangalie, usije. Alafu bado ni Mkristo, bado anashiriki sakramenti, bado anatumika kwenye huduma mbalimbali za kanisa. No, hujamfahamu huyo Mungu. Tafuta kuwa na amani na watu wote, hata wale ambao wamekuudhi, wamekutesa, wamekujeruhi, tafuta kuwa na amani nao. Na leo tafuta, ukiwa leo mzima, ukiwa leo una afya, tafuta kuwa na amani nao. Mungu wetu na atukuzwe. Maombi yangu, amani ya Kristo ambayo Yesu anasema mimi nawapa, ambayo ina tofauti na amani inayotolewa na ulimwengu huu, ikukalie, ikuongoze, amani ya Kristo. Na mimi naamini kuwepo kwenye amani ya Kristo tuko salama. Haleluya. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu, jua mapenzi yake ni nini, makusudi yake ni nini, ili uwe na amani. Kwa nini Mungu ameruhusu ili itokee? Mjue sana Mungu. Kwa nini Mungu ameruhusu haya yatokee sasa? Kwa nini Mungu amependa litokee hili? Kwa nini niko jinsi nilivyo leo? Kwa nini Mungu ameruhusu haya yatokee? Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Maana yake nini? Kuna mambo ambayo utafika mahali utamwachia yeye, kwamba Mungu, hata hili mimi nakuachia wewe. Mungu wetu na atukuzwe.